Kalonzo anapanga maandamano. Ati juu Gachagua akiitisha mkutano anapigwa. Gachagua akiitisha mkutano wanavamia yeye. Kalonzo, wewe na watu wa mlima mtaenda maandamano peke yenu. Sisi hakuna maandamano yenye tutaenda. Juu kingpin wetu ambaye ni Baba Raila Amolo Odinga hajatuambia twende maandamano. Na Mr. Stephen Kalonzo, nakuuliza swali. Wewe sasa saa hizi hiyo mambo ya Gachagua kupigwa na kuharibiwa mkutano, hiyo ndio unaona sasa imekuwa uchungu. Wakati Raila alikuwa anapigwa gari yake risasi, Kalonzo alikuwa chini ya kitanda kama ametulia. Hiyo wewe huoni? Wakati sasa unakaa hapo chini unasema ati unataka kuitisha maandamano. Tunakuambia hivi peupe mchana hadharani, sisi hatutaenda maandamano yoyote. Tumechoka na kuuliwa, tumechoka na kutumiwa. Wewe bebana na watu wako na Gachagua yenyu hiyo, muende maandamano peke yenyu. Raila wakati walipiga gari yake risasi, wewe ulikuwa umenyamaza chini ya kitanda. Sasa saa hizi unaongea vibaya ati mara mnataka kuitisha maandamano. Hakuna maandamano yenye tutaenda kwa sababu Raila hajaongea. Raila hajatuambia tuende maandamano. Nikirudi kwa Faruk, Faruk, ya mambo ya kujaribu kuguza Mbadi hiyo, naona unaanza kukanyaga waya ya stima. Umeanza kukanyaga mahali pabaya. Na hata shukuru Mungu ilikuwa tu Mbadi. Kama ungejaribu tu kuguza tu shati tu peke yake ya Raila Amolo Odinga, hakungekalika vile unafikiria. Sisi hatutaki uongozi wa kukua kwamba ati mko na mpaka, ati mtu hawezi fika mahali fulani, mtu hawezi enda mahali fulani. Na hizi siasa za propaganda zenye watu wakishapewa pesa hapa wanakuja kuongea vibaya kuhusu Raila na Ruto. Sisi hatutaki hizo ujinga. Raila saa hizi ameshikana na Ruto, kazi inaendelea. Sisi wenyewe maandamano yetu tunaenda hakuna. Kama unaona ni ngumu, mtoke muende maandamano peke yenu. Sisi ndio vijana wetu walikufa. Sisi ndio madugu zetu walikufa huku Kisumu. Madugu zetu waliuliwa Kisumu. Alafu saa hizi mnakuja hapa na propaganda zenyu ati Wajaluo wamewasaliti. Mlisalitiwa mkiwa wapi? Muingie kwa serikali pia nyinyi, mwache kutupigia kelele hapa usiku na mchana. Mliimba oh, sijui si uchawi, kuleni hiyo maombi yenu. Sisi hatuendi maandamano tena. Kalonzo, panga maandamano zako, toka na Gachagua na mandugu zenyu muende maandamano. Muende mfanye maandamano huko kivyenyu. Nadhani saa hizi hata Gachagua analia ati ni opposition, hakuna kitu yenye amefanyiwa. Bwana Raila ameteswa my friend bwana. Raila ameona mingi bwana. Hii Kenya hakuna mtu ameona mambo ya uchungu kama Raila. Kama mimi nimezaliwa nimepata history wakati Raila anapitia. Alafu wengine wenye wamezaliwa hapa juzi juzi, mtu hata hajaipigwa na tear gas kwa nyumba anakuja kusema ati Raila ni msaliti. Msaliti kumbafu wewe. Siwahi kuja hapa kuongea ati Raila ni msaliti. Wewe ukiona Raila ni msaliti, enda upindue Ruto peke yako bwana. William, wewe kaa hapo. Kaa hapo mpaka siku yenye baba atatupea mwelekeo. Sisi tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga. Umeze wembe, ukufe, ujinyonge, tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga. Alafu mnaanza kusema ati Raila amewasaliti. Wajinga nyinyi. Pelekeni kumbavu yenu huko bwana. Raila amepigania hii nchi. Mzee mpaka jicho moja ilipigwa matia gas mpaka kilia hivi ni machozi. Mnaanza kusema ati Raila amewasaliti. Raila amesaliti nani? Hiyo mchezo ya kuongelea Raila sisi hatutaki. Raila alipanga kazi. Sasa hizi hata tumeona bwana ile jinene, ile kibeti ya pesa imeteremka Nyanza. Mpaka unaona yani baada ya kibeba hivi tunajua kumbe Jaluo in the house. Alafu unakuja kuongea hapa ati Raila ni msaliti. Nyinyi wenyewe ndio mliweka Ruto. Nyinyi wenyewe ndio mng'ang'ane, mpambane na hali yenu, mwende mtoe Ruto. Na saa hizi hamwezi danganya Raila ati Raila asimame 2027 awafagilie awatengenezee njia ati ndio sijui ikue ati Ruto atoke hapo. Raila, sisi kenye tunajaribu kukuambia, usijaribu kununuliwa na hii group yenye tunaona hii akina Gachagua. Wasikuja hapa ati wakupe pesa ati sasa wewe utoke uache Ruto ndio ujaribu kufanya hii mambo ati sasa uache kiti sijui iende ati Ruto aache kiti. Sisi tushajua mpango yao, wanataka wakununue ndio wewe ufanye nini? Urudi ati sasa ndio utoe Ruto 27, 2027. Hatutakubali kitu kama hiyo. Ruto alisimama na wewe hapa AU, wakabadilisha ati oh, Ruto anakudanganya, sijui Ruto sijui nini. Hakuna mahali penye Ruto amekudanganya Raila. Wewe kaa na huyo Ruto, ng'ang'ana na tufanye kazi, sisi tuendelee, wacha walie. Mimi sina kula kwangu. Mtu anakuja hapa anasema ati oh, sijui Raila ni msaliti. Hiyo upuzi yenyu tumechoka nayo, na hiyo ukora yenyu tumechoka nayo. Na sisi kama timu ya baba tuko nyuma ya baba, hata mkikuja na bomb tuko nyuma ya baba, kwa sababu baba huyo ni Raila Amina. Msiwahi jaribu kuja hapa kututishia tishia hapa ati sasa ati Gachagua amepigwa ati gas moja, Kalonzo anaanza kuongea vibaya ati tunataka kwenda maandamano. Kalonzo bwana, ukiitisha maandamano sisi hatuwezi enda bwana. Hiyo tumekwambia ukweli waziwazi, hatuwezi toka, hatutaenda maandamano. Hiyo ni kitu yenye tutaenda. Hii mambo ya kusumbua Ogolla, mwache roho ya Ogolla pia ipumzike. Huyu mtu wakati alikuwa amekufa hakuna ushahidi yenye mlikuwa nayo. Sasa hivi sasa ndio mnataka kuanza kusumbua akili ya watu ati sijui nini. Mwachane na Ogolla, pumzike na amani, na Mungu ndiye anajua ukweli. Kama huyo mtu aliua yeye, Mungu ndiye atahukumu. Tukirudi kwa mambo ya ajenda yenye niko nayo, sisi kama youth, Mr. President, nataka uangalie sisi kama youth. Mambo ya ajira iko chini sana, mambo ya kazi iko chini. Unapata kijana amesoma hapa, akienda kutafuta kazi huko, mambo imekuwa ni ngumu. Tulikulilia hapa last time mambo ya SHA. Mimi ni witness, SHA inafanya. Hizi stories zenye mnaweka propaganda ati oh, sijui SHA haifanyi, hizo ni siasa za ujinga ambazo mnapigia nazo Ruto, siasa zenye hazifai. Mr. William, 2027 ukweli wa Mungu, hao wote wenye unaona wapiga nduru hapa, najua by, wacha vile unatangazwaka saa 2, mimi najua by saa 6 ikiruka tu hivi, wewe utakuwa bado wewe ni president. Wakubali waanguke chini wakufe, utapita asubuhi mapema. Hii Kenya uongozi si ya kabila moja. Saa hizi wanajaribu kudanganya ati Raila akirudi huku wanampea kura. Raila ndio aamini nyinyi watu wa mlima. Chukueni vitambulisho zenyu mupatie Ida Odinga akae naye aende ajipigie kura mwenyewe, ndio tutaamini. Ida aende ajipigie kura yeye mwenyewe, ndio tutawaamini. Lakini sasa hivi mseme ati yeye mzee asimame ati ndio nini? Raila hata usisimame. Hata usisimame, wewe panga kazi. Panga kazi uchukue mpaka Central Bank, peleka Nyanza bwana. Chukua kila kitu weka Nyanza. Sisi kenye tunataka ni maendeleo. Hii vita ya ukabila tumechoka nayo. Na Rigathi Gachagua na Kalonzo, mkitaka kuitisha maandamano hapa Kenya, mtafute Raila mmuulize mbinu ni gani. Kwa sababu wewe Rigathi, wewe unaitisha maandamano na William akituma tu Subaru mbili mko kichaka wote. Kalonzo kwanza tu utampata, atapata ndege kama ameenda. Subaru mbili peke yake hivi, William akituma tu vijana wake wa kazi hiyo ya serikali, bwana, mtaamini bwana. Muulize Raila bwana. Raila aliona kitu yenye yeye anajua kwa roho bwana. Na ndio maana ukiona aliamua atulize nchi, atulize raia, wakae chini wafanye kazi, alikuwa anajua yeye si mjinga. So wakati unaona watu wanakuja kuongea kwa nchi ati tunaenda maandamano, sisi hatuendi maandamano, hakuna maandamano tutaenda. Baba yetu Raila Amolo Odinga, wewe tulia, pumzika vizuri, Mungu akupee nguvu 2027, utupee mwelekeo. Kama ni Ruto ni Ruto. Sisi tunangoja kitu yenye utatuambia, hatuwezi kuwa na judgment, na siwezi nikakukashifu ati wewe Raila wewe ni mbaya.
Kulingana na history ya Kenya, nimezaliwa nimepata ile mambo nimefanya Kenya, ile ambayo nimeona ukifanya, mimi bado ninakupongeza kama kiongozi shujaa. Na wewe ndio ulitumwa hapa duniani kukuja kutetea raia. Yesu alijaribu siku ya kwanza akatandikwa viboko kama ameenda akabeba dhambi zetu. Wewe sasa umebaki na sisi. Wewe wamejaribu kukuua ikashindikana. Kwa hivyo wewe ndio Musa wetu, na Canaan tutafika, bado hatuja lose hope. So wenye wanalia lieni kabisa, wenye wanapiga nduru mpige nduru kabisa. Sisi bado tunaheshimu Raila Amolo Odinga kama kiongozi wetu, na turudi nyuma na tuchoki na tuogopi kusema. William, wewe fanya kazi. Faruk, tunakuomba Mr. President, ongea na Faruk. Farouk Kibet, wacha kufanyia watu madharau wakiwa State House. Hiyo State House ni nyumba ya kila mtu. Wakati president ameitisha watu wake, ujue kwamba hiyo ni order kutoka kwa president. Sio ya kwamba udharau kila mtu, udharau Kindiki, udharau mpaka Badi. Hata mimi niko na rafiki yangu hapa Kaluma, sijai mdharau. Wewe nao unadharau kila mtu hapa. Farouk Kibet, wewe wapiga tu watu vile unavyozoea. Hiyo ni onyo tunakupea. Siku yenye utaguza hata nguo ya Raila Amolo Odinga hapo State House, utajua hii nchi si yenyu bwana. Huyo ndio kingpin wetu bwana. So mzee, wewe kula mafuta, relax, tulia vizuri, mambo ikuwe mzuri. Tukienda kwa mambo ya Afraha Stadium, kuna wengine waliweka hapa propaganda, oh, Susan Kihika amekula pesa ya Afraha. Juzi nimeona maaskari wakikimbia hapo ndani. Kwani hii ilikuwa kibanda? Wakati mnakuja hapa na propaganda ati Susan Kihika sijui nini. Bwana, mkitafuta pesa kwa Susan Kihika mtafute na njia mzuri. Mtu akienda kujifungua nje, hiyo ni maamuzi yake. Yeye ndiye aliamua aende ajifungue nje, kwa sababu pesa yake ndio inafanya nini? Inafanya kazi. Wewe umeshindwa kusoma, mdomo ndio uko nao mingi, kazi haufanyi. Susan ameng'ang'ana mpaka stadium tumeona, sokoni ndio ile nimeona hata watu ndio wanaendelea wanafanya kazi, stage ndio ile kufunguliwa inafunguliwa. Kwani nyinyi mnataka Susan afanye kazi aje? Abebe chakula waletee kwenye manyumba zenyu. Mwachane na Susan Kihika nyinyi. Susan, kaa hapo, maendeleo ile niko pale. Kwanza hiyo kiwanja tunataka game ya Gor Mahia na AFC iletwe hapo. Na kuambia hivyo kama gavana wangu, hii ujumbe naomba ikufikie. Stadium tunaona ni kuisha imeisha, na utuletee game ya Gor Mahia na AFC Leopards hapa Afraha, tuone, tuonyeshe ya watu ya kwamba wewe unafanya kazi. Hawawezi kuwa ni wakikaa huko chini wakishakunywa busaa ya shilingi 2 ati Susan Kihika hakuna kazi anafanya. Hakuna siku yenye Susan atabeba unga kuletea kwa nyumba. Yaani ufanye kazi. Mwache hiyo ujinga wenu bwana. Susan, wewe fanya kazi. Walisherehekea wakisema Mungu ndiye amekuchagua. Sasa wewe fanya kazi. Sisi kenye tunataka saa hii vijana, vile Murkomen alikuja hapa ikasemekana vitambulisho vijana wapate hiyo vitambulisho ifuatiliwe. Mr. Rama, na kuomba kama mbunge wa Nakuru West, hiyo mambo ya vitambulisho ifuatiliwe, vijana wapate vitambulisho, ndio at least vijana pia waweze kuajiriwa kazi. Hakuna haja ya kuja hapa na kupiga siasa ati oh, Arama hakuna kitu yenye amefanya, na mtu mwenyewe ni mnyonge, ni mvivu, hana hata nguvu ya kufanya kazi. Lazima tumwage jasho ndio tukule. Nikimalizia agenda ya security hapa hii nchi yetu, Mr. President, uangalie hii agenda ya security sana, kwa sababu kuna wale watu wanatumwa ili wakuharibie jina pia. Kuna wale watu wanakuja wanaharibu jina ya maskari.
Ati maskari ni wabaya, wanalala station, na hao wenyewe wakishatumwa wakuja wafanye vituko zao, wanaanza kuharibu jina ya nchi. Hatutakubali kitu kama hiyo kutoka leo. Kutoka leo tunataka ya kwamba wewe Mr. President William Samoei Ruto, shikana na baba na ushikilie hapo hapo. Na hii mambo ya kusema ati mtoto yote akitoka anaenda kutumiwa, wewe badala uende usome, unaenda kuimbia president wimbo yenye hata babako mzazi alizaliwa na hakuimbia president. Wewe umepata wapi ujinga kama hiyo? Hiyo ni hekima gani? Muheshimu president bwana. President ni president. Hamwezi toka hapa mnaenda kukuja huko alafu mnaanza kuimba ati sijui Kasongo, Kasongo kumbafu nyinyi. Msiwahi jaribu kutukana president venye mmeenda. Masaa yenye iko ni ya kwamba William ndio bado president wa hii nchi. Asante sana. Mkinitafuta kwa majina naitwaga kama sura mbaya roho safi katika bunge.